Diana.
Abe.
Au basi.
Aise, mbona simuelewi mimi huyu?
Kuwa mpole mama, labda atakwambia kwenye kikao. Haraka ya nini?
Sasa kilichomleta hapa nini kama alikuwa anataka kuniambia kwenye kikao?
Concentrate, Diana.
Aya, basi.
Vero, ujue ni genius sana, ila ungeamua tu kupunguza mapepe yako.
Martin, umeanza. Unamaanisha nini?
Ujue kitu ambacho umekitengeneza ni kikubwa sana.
Kwa umekipenda.
Yeah. Ujue vitu kama hivi ni adimu sana na wabunifu ni wachache sana. Kwa mfano, umeona engo uliotengeneza, ni watu wachache sana kubuni vitu kama hivi.
Wajumbe.
Naam boss.
Nimekuja hapa. Kuna jambo naomba mnisaidie. Maana limenivuruga sana na nimeshindwa kulitolea maamuzi.
Jambo gani hilo bosi?
Ni kuhusiana na hizi oda mbili zilizotolewa na kampuni mbili ambazo zote zimependekeza mwezi mmoja. Inatakiwa tuwe na muda wa ziada kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Na sijui tunafanyaje hapo.
Kama tukiongeza masaa mawili mbele, sidhani kama itashindikana kweli boss.
Inatakiwa tuwe na muda huo wa ziada aliyoshauri mwenzenu. Na kingine, inabidi tufanye kazi kwa bidii na kwa moyo. Jamani, kampuni zote hizi mbili zimetoa pesa nzuri sana. Na nisingependa tuipoteze hiyo pesa wala kunyang'anywa hii kazi na kampuni nyingine.
Ila sio kazi ndogo hiyo bosi.
Ni kweli. Na ndio maana nimekuja kwenu ili muweze kunisaidia mawazo, maana nimeshindwa kulitolea maamuzi.
Hapo kweli kazi ipo. Ila tupambane. Inawezekana tukafanikiwa kupata mwafaka zaidi.
Jamani, tunachohitaji sisi ni utendaji wetu mzuri wa kazi, ni si jambo lingine. So swala la muda sidhani kama litakuwa tatizo kubwa sana kwetu, kwa sababu tunahitaji kufanya kitu ambacho kimetuleta hapa.
Martin, huoni kama inaweza kuleta shida hapo baadaye tukisema tufanye kazi kwa spidi kubwa hivyo? Kumbuka, hawa watu wametupa mwezi ujao. Mwezi ujao kazi yao hiyo imekamilika.
Relax. Jamani, ni kweli muda ni mchache, lakini kama tutaamua kuifanya hii kazi, basi inabidi tuifanye hii kazi. Na tuweze kufanya maandalizi ya haraka, then tuone nini kitafuata.
Ni kweli Anzo, uhitaji wetu ni mkubwa sana na muda wetu ni mchache. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni tupige tu kazi. Haya mambo mengine ni majaliwa.
Uko sahihi. Sasa jamani, kama mnavyofahamu, sijawahi kuwapinga na sintokuja kuwapinga, maana mawazo yenu yamekuwa na matokeo chanya sana kwenye kampuni yetu. Hivyo basi naamini hili jambo limepita. Au tupige kazi. Kazi njema.
Kama mlivyoambiwa. Kwa hiyo kazi moja.
Wewe Vero. Vero.
Achana mimi Martin.
Nisikilize. Sawa.
Karibu. Karibu. Nipe ripoti.
Bosi, ile kazi ulionipa nimeikamilisha. Na wale watu wa Bahari Film walinipigia simu wakasema kuwa watakuja kuchukua mzigo wao uliobaki leo.
Ya, alinipigia simu bosi wao akaniambia kuwa next week atakuwa na project. So, nahitaji mzigo mpya wangu.
Sawa. Ila pia Mr. Dabana amefanikiwa kumaliza ile deni lililobaki.
Oh.
Vizuri sana. Vero.
Yes boss.
Najivunia sana.
Asante boss.
Nenda kaendelee na hiyo oda.
Sawa. Asante boss.
Okay. Jamani. Nikiwa sipo, Martin ndo atakuwa anapa maelekezo ambayo nakuwa nimempatia. Hivyo basi, naomba tumpe ushirikiano, tumsupport na upendo pia. Sawa?
Sawa. Mchanga kabidhiwa rungu. Tutanyoka mwaka huu.
Kazi ipo nakwambia, na lile paa litaota.
Martin, ukiwa na changamoto yote ya kiofisi usisite kuniambia.
Naam kiongozi.
Sawa?
Sawa.
Jamani, tuendelee na kazi.
Ngoja nikamwandalie kofia ya assistant supervisor.
Diana, umetumwa. Mbona kielele?
Jamani, si bosi wako mpya huyu?
Aka, kikalishe hapo.
Haya, nitaka nikuletee. Haya. Niendelee na kazi zangu.
Vero.
Yes boss.
Nilikuwa naomba muangalie Diana. Kupitia hili umbo lake tuweze kupata jumpsuit for ladies pair 3 na gauni 3. Sawa?
Sawa boss.
Hiyo michoro nahitaji nione jioni kabla hujaondoka.
Unanipima saizi au baadaye?
Diana, mimi nishaanza kumchukia Martin.
Unamchukia kisa nini tena? Kwamba hujamzoea Martin mpaka leo?
Ile wazo lake la kusema tukae mpaka muda wa ziada linanifanya nawaza sana.
Sababu ya kuwaza ni nini hapo? Maana mimi nimeshakubaliana na kila hali.
Diana, natakiwa niende kwenye sherehe. Mimi siwezi nikatoa mchango, nikashona na sare, alafu bado nisiende. Utakuwa ni ujinga huo.
Haya sasa, tunafanyaje ili uwahi huko unapoenda?
Sikiza sasa nikupange. Mimi ikifika saa 10 nitajilaza, nitajifanya kama tumbo linaniuma. Kazi yako wewe ni kunibembeleza tu.
Ila naogopa ukifeli je?
Diana, usinikatishe tamaa. Ninachotaka wewe ni unisaidie tu.
Sawa, tutajaribu, ila sidhani kama utaweza, maana wewe una kazi nyingi sana.
Hizo kazi nyingi nitazifanya hata nyumbani kwenye laptop ya dogo. Nachohitaji mimi ni support yako tu.
Sawa, nimekuelewa.
Umekubali?
Sijali. Martin, samahani, unaweza kuja kunisaidia hapa? Maana naangalia email ya bosi siioni.
Sawa, nakuja. Ngoja nisefu kazi kwanza.
Sasa.
Martin.
Na.
Ngoja mimi nimsaidie, wewe endelea na kazi.
Hello. Kuwa na aibu basi muda mwingine. Ni lazima kujifanya mjuaji muda wote?
Diana, kwa unateseka na nini kwa mfano? Ina maana unanidharau, si ndio?
Hata kama, hebu punguza kielele.
Au sio? Utajileta wewe.
Yaani.
Diana, kwani kila kitu lazima ushindane? Kwani wewe humjui mwenzio au? Hebu kaa kimya tuendelee na kazi.